Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Dina Abraham na kaa Tabata, Kisukuru. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa mbele zenu ili kumshukuru Mungu. Siwezi kusema namwaibisha shetani kwa sababu nahisi nitampa utukufu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Jehova Wedi, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Bwana Yesu asifiwe. Ninaweza nikarudi nyuma kidogo. Kila mtu aliyefika hapa kwa Prophet Sanga kuna neno alimwambia. Mimi kuna neno aliniambia. Na nina imani kila mtu akifika kwa mara ya kwanza kuna neno anamwambia. Hilo neno kwangu ni memory. Bwana Yesu asifiwe. So nikifanya kitu chochote I have to go back and I remember that word. So I move forward. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali. Pia siku ya kwanza nilipokutana naye kuna maneno ambayo aliniambia ambayo I walk on that word. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ninasema namshukuru Mungu sana kwa sababu vita yangu nahisi kila mtu ana vita yake, lakini mimi nahisi nilikuwa nimesoron, yani umenyongolo, hujafungwa, yani umesokotwa sokotwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga. Kwa nini nasema kwa uzima, uhai na kunipigania kwa habari ya mimi na familia yangu? Ni kwa mambo ambayo yalinifikisha mahali hapa na nikaja kuwa mmoja wa familia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni wiki 3 zimepita ambapo katika hilo Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga alifanya nikapenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimejitengea muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama itakuwa asubuhi alfajiri saa 8, basi itakuwa saa 9, yani mida hiyo. Na kama nikiwepo kazini, wafanyakazi mnajua meza na kiti. Mi muda wangu wa lunch I go, na najificha kule chini hata mtu asinione, and then I pray even if 15 minutes or 30 minutes, lakini huo muda sitakagi kupitisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ikifika nyumbani nimshukuru Mungu kwa mimi kurudi salama na nyumbani, na jioni mimi na familia yangu na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe katika huo muda ambao nikiomba na maombi yangu, siombi maombi mengi, ni maombi ya kuachilia damu ya Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kunilinda na rehema tu na kumfunika dadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa minajili hiyo, bila kujua sehemu nilipokuwa nimepanga kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Nikifikiri kwamba tunakaa watu wote ni wema, na ninaamini kwamba watu wote ni wema, ila roho zinazowatumikisha ndio ambazo sio nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa muda wa mchana ambapo nimeingia kwenye maombi ambayo nimezoea kuomba kila siku saa 6. Nikaenda kuomba, lakini katika nilivyokuwa naomba nikawa kama napaishwa kama nataka kusinzia, lakini nikajitahidi nikaomba nikamaliza, nikasema ngoja nikalale. Nilipokuwa nimelala nikaona mazingira ya chumbani kwangu, na akaja mwanamke akafungua mlango wa chumbani kwangu na nikaona jinsi nilivyolala. Akaniambia, mimi nashangaa kwa nini wanamwangalia nje, wanaangalia nje, wanaangalia jua. Hebu ngoja na mimi niende, lakini huyu mtu ameshakufa. Akafika mpaka mlangoni mwa chumbani kwangu akasema, lakini amekutesa sana. Ile kitendo cha kusema lakini amekutesa sana, nikashtuka. Nikajiangalia niko peke yangu. Sikuishia hapo, nikamwambia Mungu, kwa nini nimeota hii? Sasa nikawa natafakari mwenyewe. Ilipofika usiku saa 8 usiku, nikaamka tena kama saa 8 na dakika 20 na kitu. Nikaenda tena sehemu, na pia dadi alishawahi kufundisha kwamba usio unahamahama sehemu ya kusalia, kwa sababu unaweza kuwa unahama, Mungu kumbe anasemea pale ambapo ulichagua atasema, ukawa umemkosa. Kwa hiyo nikaenda pale pale kwa ajili ya maombi. Wakati niko kwenye maombi kukawa kuna uzito sana wakati wa kuomba, lakini nilichosikia juu ya paa langu akapita.
Oh, hebu rudia tena. Dada alisema
Dadi alishawahi kusema ukiwa una sehemu ya kusalia
nyumbani.
usihame.
Usihamehame. Leo uko dining, kesho sebleni, kesho kutwa bedroom.
Yes.
Naamini tumeelewana jamani, si ndio? Wote tuna brochure na brochure zimesema hivyo. Leo uko sebleni, kesho uko wapi, kesho uko wapi? No. Kuwa na eneo moja. Endelea dada.
Basi nikaenda kusali, lakini katikati ya kusali akapita juu ya paa langu ndege. Yaani mawazo yangu alinipa kwamba ndege kwa sababu alipita na yani kwa fikra zangu nikasema huyu ndege atakuwa ana bawa kubwa sana kwa sababu alifanya wa, wa. Yaani nilisikia hizo 3 times nikaogopa, afu baadaye nikaendelea kuomba. Kwa hiyo nikamaliza sala yangu saa 10, nikaenda nikalala. Asubuhi nikawa na dada yangu alikuja akawa amefua nguo. Nikatoka akawa anamwambia kwamba mtoto wangu mwingine akaanike, nikamwambia hapana, ngoja nikaanike mimi. Nafikiri ilikuwa kusudi la Mungu mimi nikaanike zile nguo. Kwa hiyo nilipofika wakati naanika, majani yakawa yanakwamisha zile nguo, nashindwa kuanika vizuri. Nikamwita mwanangu kwamba aje anisaidie kuanika. Aje aniletee kisu ili nikate majani. Nilipokuwa nimekata majani, nilipokata jani mpaka nafika mwisho, nikaona shimo. Hilo shimo liko jirani na nyumba ya ninapokaa. Alafu hilo shimo wameweka mawe, na juu ya shimo kuna vitu ambavyo niliviona ambavyo mtaviona hapo, na carpet akawa amevuta, afu na godoro. Lakini pale pale sauti ikaniambia hivi ndio vitu vinavyokufunga. Yaani kwanza nikawa niko puzzled, nikaingia dada, nikamuita dadangu ndani. Kwa hiyo wote tulikuwepo pale, kwa hiyo tukavuta kile kitu ambacho tulikiona tukakisogeza pembeni. Cha kwanza kabisa ninamshukuru Mungu, nilipata neema ya kupata maji ya TB Joshua. Kwa hiyo nikayachukua yale maji nikamwagia kwenye kile kitu. Nikachukua simu nikapiga namba za huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulivuta yeye.
Kwanza ulikishika. Ulikishika, si ndio?
Ndio.
Mlikishika.
Ndio. Kwa hiyo tukakileta yani sehemu ya wazi ili tuone.
Naamini kuna watu hapa ambao wakisikia hata nyau nyau wanakimbilia ndani. Sasa huyu alishika kwa mkono.
Kwa hiyo tukafanya hivyo, tukaomba maombi mahali hapa, tukaombewa. Tulivyomaliza kuombewa, mtumishi wa Mungu akawa amesema kwamba basi hakuna madhara ambayo atakawapata. Akaomba sana kwa ajili ya familia yangu. Basi nikamwambia Mungu, mimi si nimeshaambiwa kwamba nothing will happen to me. So nikaenda. Nilianza kufungua hicho kitu saa 2 asubuhi. Nilimaliza kufungua saa 10 jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninasema hivi? Kuonesha muda ambao roho yoyote ya giza ambao wanatumia nguvu kubwa sana kutuharibu. Na mimi nikasema kwa sababu walitumia waya, nyaya za umeme mnazijua zile ngumu ambazo zinaanikia nguo. Nikasema sitatumia spana, nitatumia my hand. So nikamwambia Holy Spirit, use my hand. I'm not the one who nina unlock zile hivyo vifungo. It is you. Kwa hiyo nikaacha kula, nikaacha kila kitu. So nikawa na open. Kwa hiyo nilivyo open ni vitu ambavyo wamefunga mtaona. Alafu juu wakawa wamefunga nyaya za betri zile. Alafu ndani wakafunga kitambaa nguo, na juu ya nguo wakafunga. Alafu ndani wakafunga mifuko ambayo nowadays wanatumia mifuko miekundu ili usigundue. Alafu ndani wakaweka godoro. Alafu wakafunga mipira ya tairi. Alafu wakafunga na vitu vingine, udongo wakautengeneza manundu wakadumbukiza mle ndani, na manyoya ya kuku na vitu vingi ambavyo siwezi hata kueleza. Kwa hilo ni fungo hilo moja. Yalikuwepo 6 na mawili ambayo hayana hivyo vitu, hayajafungwa chochote. Kwa hiyo jumla ni 8. Na hizo nyaya ambazo mnaziona kwa mafundi umeme, mnajua zinaunganishwaga na betri zinatengeneza umeme. Mimi nilikuwa nikifika ofisini, nikiangalia geti la ofisini, kichwani kwangu na mwili kwangu kote kunapigwa shoti. Yaani I feel like napigwa shoti ya umeme. Nilijuaje kama hizo nyaya ni kwa ajili ya umeme? Nilinunua Gari la fire alarm la mwanangu. Katika kucheza lile gari likapasuka. Lilivyopasuka, kumbe Mungu alikuwa anataka nione zile nyaya zilizokuwa connected na ile gari. Sasa hata sikuwagombeza tena, nikawa nimelitazama lile gari kule ndani, nikaziona zile nyaya ambazo zilifungwa kwenye kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. I hear myself inside kwamba Mungu akasema, unakumbuka ulivyokuwa unapigwa shoti. Kwa hiyo nikachukua picha, nikafungua na nikawasha moto. Na nilivyomaliza kuwasha moto, cha ajabu zaidi, ule moto uliwaka aina mbili. Moto wa kawaida tunaojua na moto wa kijani. Bwana Yesu asifiwe. So nikamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una kazi ya kumshukuru Mungu sana, kumshukuru Mungu sana kila siku, kila siku.
Mno, yani nahisi sikustahili kabisa.
Una kazi ya kumshukuru Mungu sana.
Yaani vita yangu amepigana Mungu Jehova Wedi mwenyewe.
Lakini hukuwa unaomba maombi ya vita, si ndio? Hukuwa unaomba maombi ya vita. Hukuwa na kazi yako ni kuomba tu maombi ya rehema, maombi ya kujifunika kwa damu ya Yesu Kristo na kushukuru na kumfunika dadi.
Kushukuru na kumsifu Mungu. Dadi, dan, dan, siombi chochote kingine tena.
Hayo ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Rehema. Rehema. It paves the way. Yaani inapangua njia, inaacha njia. Mungu anaingia kushughulika na mambo yako. Yaani sio swala la jasho la kufyeka na kukata na kuchoma. Ni swala tu la kuconnect moyo wako na Roho Mtakatifu na kuomba tu rehema. Halafu vitu kama hivyo vinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini watu wengi wameondoa uoga, si ndio? Kwa sababu wakati mwingi tunajua tunakuwa hatutambui sana tuliyembeba ana ukuu kiasi gani. Yamkini mwingine angeona pale angekimbia mbio akapiga kelele, akasema siwezi kugusa mimi mpaka nipige prayer line kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alichokifanya mama hapa anatuonyesha kwamba kuna ukuu tumembeba mkuu in such a way, wakati mwingine hatuelewi tumebeba ukuu wa namna gani. Lakini sifa, utukufu na heshima ni kwa Jehova Wedi. Pigie Bwana Yesu makofi tena.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.